Ibana, mambo vipi mwanamichezo? NBC Premier League hii leo kuna mchezo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa Uhuru Stadium ambapo wekundu wa Msimbazi ni wenyeji wa mchezo huo. Hadi hivi sasa wamepata bao kwa mkwaju wa penati, bao pekee ambalo limefungwa na Saido Ntibazonkiza, lakini akifunga penati ya kwanza golikipa akifanya moja save kabisa na kwa wakati, lakini linesman akakataa na refari akaweka penati karudiwa, hatimaye Simba Saido Ntibazonkiza akaweka mpira huo nyavuni. OSCAR mzee wa Kaliwa anasema sheria inataka walau mguu mmoja ubaki kwenye mstari wa kipa, na kipa Kagera Sugar amefanya hivyo. Simba ni mtoto wa Rose Mhando baada ya Saido Ntibazonkiza kukosa penati, ambapo golikipa Kagera Sugar alifanya hivyo kwa kuacha mguu mmoja kwenye mstari akasave, lakini refa akakataa na penati ikarudiwa. Hatimaye Kagera Sugar wakaruhusu bao kwa mkwaju wa penati. Sasa mzee wa Kaliwa anasema Simba ni mtoto wa Rose Mhando baada ya kupewa penati kwa mara ya pili, penati ambayo imewafanya waweze kupata bao la kwanza. Ni kweli Simba haijashinda chini ya kocha Benchikha, lakini improvement ya timu ni kubwa mno, anasema mzee wa Kaliua baada ya kutazama dakika 45 za kipindi cha kwanza ambapo Simba waliweza kuongoza kwa bao 1-0, bao pekee ambalo wamefunga kwa mkwaju wa penati, na bao hilo ambalo limezua taharuki na utata mkubwa kwa baadhi ya wapenda soka la Tanzania, kwa maana kila mtu ametazama picha za marejeo zinaonyesha kwamba golikipa wa Kagera Sugar kabla ya kwenda kucheza ama kuidaka penati ya Saido Ntibazonkiza ambaye amepigwa kwa mara ya kwanza, mguu wake wa kushoto ulisalia kwenye pitch ama kwenye ile line ya mstari wa lango, kwa maana alikuwa sahihi, lakini amefanya hivyo, refa akaruhusu penati irudiwe kwa mara ya pili na Saido Ntibazonkiza akafanikiwa kufunga penati hiyo. Haya yanaendelea kuonyesha kwamba bado Tanzania, bado ligi kuu yetu ya NBC ina mapungufu makubwa ya waamuzi ambao wataweza kufanya ligi yetu endelee kuwa bora. Hii ni kuinyima haki Kagera Sugar na hii ni kuiumiza timu pinzani, kwa maana maamuzi kama yangechukuliwa sahihi, huenda half time tungeshuhudia 0-0.